Baada ya naibu wa rais William Ruto kukamilisha ziara yake katika kaunti za kaskazini mwa Kenya, leo alielekeza ziara yake katika kaunti ya Nakuru alipokutana na viongozi wa madhehebu tofauti.
Na kuombea dua mwaka huu wa 2022 utanyakua ushindi katika jina la Yesu.
Kinara huyo wa Kenya Kwanza akiwasuta viongozi anaowataja kuwa wamejaribu kuwakandamiza na kuwashurutisha viongozi wa makanisa mbalimbali kuunga mkono kinara wa Azimio Raila Odinga.
Nyinyi mkiwa our spiritual fathers, msituachilie, kwa sababu mkituachilia tuteswe na hawa watu, I promise you, tukifika mbinguni tutawashtaki kwa Mungu.
Ruto akiwaahidi makasisi kulinda uhuru wao wa kueneza Injili. Wakati huo huo, alimshutumu kinara wa Azimio kwa madai ya kufunga makanisa yaliyo na waumini wachache. Ruto akisema katika utawala wake hamna atakayekandamizwa.
Hamuwezi. La Mungu linasema you cannot remove a sentence, neither can you add.
Kwingineko katika eneo la Mbaroko, muungano wa Kenya Kwanza wametetea juhudi za serikali ya Jubilee kuleta reli ya SGR katika eneo la Nakuru. Ruto akisisitiza kuwa ujio wa reli hiyo katika kaunti ya Nakuru haikuwa ya kumnufaisha mtu mmoja, ila kujenga viwanda ambavyo vilikuwa vinufaisha vijana kwa ajira.
Mulisikia jana nikitangaza kwamba hapa Naivasha tumepanga industrial city ya mambo ya leather, ya mambo ya textile. Ndio sababu tulilete reli mpaka hapa Naivasha, kwa sababu tunataka industry yenye itaajiri vijana karibu 50,000 katika mji wetu wa Naivasha, kwa sababu hiyo SGR ndio tuweze kulipa, lazima kuwe na industry hapa.
Hatimaye waliendeleza shutuma zao kwa kinara wa Azimio Raila Odinga wakidai anataka kususia uchaguzi. Ruto akimtaka kukomesha wanachosema ni vitisho kwa tume ya IEBC.
Sisi tumesema tukiwa hapa Rift Valley, hatuwezi tena kamwe kukubali siasa ya vitisho.
Hapa akiwarai wakazi wa Nakuru kuwaunga mkono viongozi wote walio chini ya chama cha UDA.